Yes, ni aje mtazamaji wa Bona TV, na hii ni exclusive ndani ya Bona TV kama kawaida, kama dawa, mimi naitwa Saleh Classic, na leo kati tumemweka mzee mzima Shebby Love, Shebby Mapenzi, mzee wa Baikoko kitambo hiko, alipotea kimya, lakini sasa amerudi, anakwambia nitulize. Vingi vizuri amekuja navyo, lakini pia kadhalika amekuja kitofauti kidogo, bonge moja la chupa ambalo tayari liko YouTube, unaweza kusubscribe kwenye akaunti yake kuweza kupata vitu design kama hizo hapo. Ni aje mzee?
Safi safi baba.
Kama kawa, au sio?
Kama kawa. Yeah.
Naona umevimba.
Kuvimba kawaida, si unajua baba?
Au sio?
Lazima uvimbe. La jipe mwenyewe.
Ngoma mpya ambayo ndio imepelekea mpaka leo tunafanya interview. Kabla ya kutoka ulikaa kimya takriban muda gani ndio umekuja kutoa?
Inaweza ikafika kama miaka 4 hivi, kwa sababu Baikoko tangu 2016, 17, 18, 19.
Sio.
Yeah, kama miaka 4 hivi. Kulisoma game vizuri pia. Kukaa kimya kwangu kumenifanya niujue mziki vizuri. Umenifanya niujue mziki kwamba unahitaji kitu gani. Kwa hiyo kukaa nje ya mchezo pia kuna kufanya uelewe vitu vingi.
Vitu gani ambavyo unajutia kwa kipindi ambacho ulikaa kimya mpaka umekuja tena upya?
Kupoteza mashabiki.
Sio.
Yeah, nimepoteza mashabiki muda mrefu kwa sababu walikuwa wanahitaji kazi, kazi, kazi. Lakini sijutii sana kwa sababu na imani nitatoa kazi nyingi nzuri zaidi tofauti na Baikoko. Kwa hiyo nimekaa muda mrefu, nimejutia kupoteza mashabiki, lakini si unajua kipindi kile shabiki ambaye Baikoko sasa hivi ana majukumu. Kwa hiyo inabidi uanze tena kumconvince arudi tena kwako. Okay, wewe ulikuwa unafanya muziki ule wewe tunaupenda, kwa hiyo tunarudi kwako pia. Ni lazima ufanye vitu vizuri. Kwa hiyo nawaahidi kazi nzuri, warudi tena kwangu.
Sana sana kwa kipindi ambacho ulikuwa upo kimya, vitu gani hasa ulikuwa unaviangalia kwa baadhi ya wasanii ama producers kuweza kujua kwamba bwana game sasa hivi liko hivi na mimi nitavyorudi bwana niweke hiki, nitoe hiki, niongeze hiki?
Ubunifu tu, kwa sababu muziki pia unahitaji ubunifu. Kwa hiyo nimejua kwamba game linahitaji contact, kwa sababu muziki umekuwa hauna ubunifu kwa sasa hivi. Kwa mtu sasa hivi anaimba tu, ukifanya kitu kizuri inatoka. Kwa hiyo tofauti na enzi zile, ukikaa chini unaandika mziki kweli watu wanajua huu mziki. Sasa hivi fanya tu kitu kizuri kiwaimbishe watu, umeenda. Kwa hiyo mziki unahitaji ubunifu zaidi na zaidi.
Vitu viwili ambavyo nimeviangalia kwenye ngoma yako mpya, cha kwanza umemtumia video queen yule yule ambaye alikuwa naye kwenye video kwenye Baikoko. Sijajua ni nini, lakini pia style pia ulorudi nayo ile ile ya Baikoko pia mpaka maneno ya Baikoko pia yapo. Sijajua ni kwa nini na kwa sababu gani.
Tunawakumbusha kwamba yule Baikoko ndo huyu hapa. Kwa hiyo wasikae tu kujua kwamba Shebby ataachia hii kazi ndo basi. Kwa hiyo mwisho wa siku wajua huyu mwamba alifanyaga hii kazi. Kwa hiyo mimi nimefanya vile ili kuwaaminisha watu wangu kwamba nafanya, naweza. Stock ilikuwepo, lakini nilistop kutokana kuna vitu baadhi tu vilikuwa vijakaa sawa, uongozi ulikuwa hamna. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru, najipushi, japokuwa sio kivile, nahitaji nguvu ya kutosha, lakini nashukuru. Ngoja niachie kazi zangu nisiendelee kupoteza watu wangu.
Kwa kipindi cha miaka 4 kumekuja wasanii wengi sana wakali, wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, lakini pia wakongwe wametoa hit song. Labda umejipangaje kuhakikisha kwamba yani utapita level zile hata kwa hawa wachanga ambao wamekuja kabla yako ukiwa kama mkongwe?
Na ndio maana nimekwambia nimekaa muda mrefu naangalia game inahitaji kitu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku naweza kusema waandae tu masikio yao, wakae wasikilize Shebby Love anakuja vipi. Nimeandaa mabomu ya kutosha mzee baba. Kazi ziko nyingi, nishafanya kazi na Jinako, nishafanya kazi na Mr. Blue, nishafanya kazi na watu wengi tu. Kwa hiyo nazikusanya zikae kwa kutosha, video za kutosha niweze kuziachia. Ni hivyo hivyo kama Blue club yetu moja anakuambia hii kinaonao, alivyosikia tu beat anakuambia kinaonao. Kwa hiyo watulie tu, wakae vizuri, mkawakula wasikilize Shebby anakujaje.
Msanii gani mpya ambaye sana sana kwa kipindi kile ulikuwa unamsikiliza sana unasema da kweli huyu kaja kuua?
Kwa sasa hivi
Kwa kipindi kile ambacho ulikuwa kimya, lakini kuna msanii labda alichipukia pale na akawa anafanya vizuri, afu ukasema da huyu jamaa anajua.
Mario anafanya mziki mzuri sana, pia anaandika vizuri, ana ubunifu katika mziki wake.
Mario.
Nakubali kile anachokifanya.
Okay. Tayari umetoa ngoma mpya hii hapa ipo inafanya vizuri, mimi naweza kusema kwa sababu nimefuatilia, lakini labda umekuja upya, una management gani sasa, au labda vitu gani vyote ambavyo umebadilisha tayari, vingine vipi, au yani kupoje kwenye swala zima la management?
Uongozi kwanza ni wewe mwenyewe. Wanasema kichwa ndo serikali yako, japokuwa tunaongozwa na serikali. Kwa hiyo mwisho wa siku nachotakiwa mimi mwenyewe nijiwekee misingi yangu, nahitaji mziki wangu uende vipi. Juzi kati tu Lina amenipigia simu, nahitaji Shebby uniandikie tena nyimbo, nikamwambia njoo na milioni 5. Kwa hiyo ni lazima mtu kama huyo ajue kabisa wewe umesimamia kwenye misingi gani, kwa sababu unaandikia watu kazi alafu wewe mwenyewe mwisho wa siku upati chochote, unabaki tu kubaki na sifa kitaa kwamba huyu mwamba anaweza. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe mwenyewe pia majukumu yanaongezeka, unahitaji kuona manufaa kwenye kile unachokifanya. Aidha hata kama usipotoa hit, ila ulomwandikia yule ulomwandikia kugee na wewe ujifanye ujikute unaishi kupitia kile kitu. Ndio nilichojiwekea misingi hiyo. Management sina, kwa hiyo mimi mwenyewe tu ni management tosha.
Au sio?
Yeah.
Miongoni mwa wasanii ambao umewaandikia, mojawapo akiwa ni Ney wa Mitego, right?
Yeah, of course, Ney wa Mitego nimemwandikia, Lina pia, watu wengi pia nimewaandikia, baadhi wengine bado hawajazitoa. Nishamwandikia DTID, Kibakubaku, nishamwandikia Tunda, nishamwandikia watu wengi sana nimewaandikia ngoma.
Moja kati ya interview ambao umefanya, nimekusikia ukisema kwamba hutokuja kufanya kazi na Ney wa Mitego au hutaki tena kabisa kufanya kazi na Ney wa Mitego.
Ili kabisa yani kufanya kazi na Ney wa Mitego, bwana Emmanuel Elibariki Munisi, sifikiri kufanya naye kazi tena.
Labda ni kwa nini?
Naweza kusema hivyo ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, watu wengi sana wanajua kwamba Shebby alishawahi kufanya kazi na Ney, lakini ukija behind the scene kwamba da wewe sio mtu kabisa wa kukaa karibu na Ney, mbona mwenzio unaye survive naye yuko hivi alafu wewe hatukuoni vile yani. Hadi Diamond siku moja alishawahi kumwambia wewe unamsahau sana huyu, afu huyu natakiwa aishi, sijui inakuwaje usimpoteze huyu. Lakini Ney ile swala sijui alikuwa kumuelewa, na imani hata na imani hicho pia kimefanya Ney ya Diamond ampunguze Ney kwa sababu hajielewi. Watu wake wa karibu wote wanamkimbia, wanalalamika, wanafanyaje. Kwa hiyo kwa sasa hivi pia mimi, na hii ni interview yangu ya mwisho kumzungumzia yule mtu, nisije nikaonekana nataka mwisho wa siku yule abaki tu na time zake afanye mambo yake, kwa sababu mwisho wa siku yeye mwenyewe kashajua kabisa pengo la Shebby liko wapi kwenye muziki wangu.
Au sio?
Yeah.
Labda staili mpya ambayo mimi mwenyewe nimeiona kwa wasanii wa sasa hivi ni kutembea na mabodyguard. Na pia Ney wa Mitego kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuachana wasanii wote ambao wanatumia bodyguard kwamba hawana viwango, hawana hela. Labda kwa upande wako tayari umekuja upya na wewe, tunategemea au tutegemee kuona sasa hivi na wewe ukiingia kwenye event na bodyguard ama
No, mimi taa tu inanilinda. Mimi mwenyewe bodyguard tosha. Mimi siwezi kulindwa na mtu. Na kitu gani cha kulindwa? Mungu atanilinda. Siwezi kulindwa na mtu niongozane na watu kibao wetu wanilinde, aso kweli. Na nini sasa cha kufanywa ni pole na watu? Au na mabaya gani sasa? Unajua sometimes pia ulinzi unahitajika pia kutokana na vitu vyako ambavyo tayari ushavijenga. Kwa hiyo isipokuwa kwamba mimi sina mabaya na mtu, sijagombana na mtu, sisemezani vibaya na mtu. Kwa hiyo huyo mtu anayekuja kunizuru mimi ni lazima atumwe na mtu kama kuna ubaya nishamfanyia.
ikitokea bwana Ney wa Mitego akajirudi kwako then akataka mfanye kazi kama zamani, kuna kipi? Uko tayari ama ndo unaendelea kula bui?
Alishataka kurudi kufanya kazi na mimi, alikuja hadi ghetto. Hayo mambo mengine tuyaache. Tusimzungumzie yule jamaa kwanza, tumwache.
Au si? Baada ya nitulize, nini kinakuja? Umesema una ngoma na Jinako, una ngoma na Mr Blue, lakini ziko na nyingine. Tutegemee ipi ambayo unaachia?
Ana anado hapo kwa sababu zote ziko kwenye mfumo ambao tayari ushakaa kwamba hii inaangaliwa na hii inaangaliwa. Kwa hiyo wategemee tu mashabiki wangu, mmoja hapo hapo lazima ichomoke kati ya Jinako na au Mr Blue.
Nataka
Zaidi pia kuna ngoma nimefanya na Zaidi, nataka nisahau. Nimefanya na Zaidi pia juzi tu kwa touch pale. Kwa hiyo kazi ziko nyingi zinakuja, mashabiki zangu sasa hivi sikai muda mrefu naachia kazi kama mbwai na iwe mbwai.
mwanao Beka Title vipi?
Safi, yule ni mwanangu, tumekutana kwenye mziki, ni mwanangu, tumefanya kitu kikubwa tayari, yani ishakuwa historia. Kwa hiyo hatuwezi kukaa tofauti mimi na Beka.
Kwenye collab ambazo zinakuja tunaweza kumuona Beka Title
Bado hakuna, sijafikiria kwanza kufanya kazi na Beka kwa sasa hivi, lakini ni mwanangu, tuna kazi pia tunaweza tukazifikiria baadaye, lakini sasa hivi mwache naye afanye kazi zake, mimi nifanye kazi zangu.
kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kipindi kile halafu bado umekuja kutulia miaka 4 afu tayari umekuja. Vitu gani ambavyo umeviona sana kwenye mitandao ya kijamii bwana, hivi vimejenga na hivi vinabomoa?
Mi nasema sasa hivi kwa sababu tayari dunia imeshafika kiganjani. Sasa hivi tuko kwenye usawa wa live, kila kitu kiko live. Mi naona hakuna kitu ambacho kinaweza kika. Mitandao pia imesaidia kupush muziki wetu. Kwa hiyo siwezi nikaisema vibaya. Mitandao iko vizuri, watu wanaitumia vizuri. Si umeona watu wanaokiuka maadili wanakamatwa. Mitandao iko vizuri, inafanya tufike mbali. Hata mtu wa huko, mimi na marafiki Ghana sasa hivi, na marafiki yani nchi tofauti tofauti kupitia mitandao na kupitia kazi zangu ninazozifanya. Wewe jamaa, watu hadi wana comment YouTube, tafute hivi na hivi. Naona yeye kweli mitandao imesaidia, tofauti na kipindi kile mtu unafanya kazi unaishia Facebook tu. Sasa hivi Insta, mitandao, tupo kwenye live sasa hivi, dunia imefika live.
Au sio?
Yeah.
Labda tumkumbushe mtazamaji na shabiki wako ngoma umeshoot kwa director nani, umefanya kwa nani, chambua ngoma.
Ngoma nimefanya kwa director Pablo, video ameshoot director Pablo, ni yule yule ambaye nimefanya naye video by Coco. Audio nimefanya kwa Fazabit, producer Fazabit yupo Kinondoni pale. Hivyo Instagram napatikana Shebby Love 1 TZ, YouTube Shebby Love 1 TZ, endeleeni kusubscribe pale, hilo neno nalo subscribe.
Waendelee kufanyaje?
Kusubscribe. Bwana, hilo neno hilo achana nalo hilo.
Au sio? Waendelee kusubscribe. Au sio?
Yeah, hivyo hivyo.
Cha mwisho ambacho nataka tena kuongea na Watanzania, mashabiki zako, mashabiki wa muziki.
Cha mwisho ndo hivyo, waendelee tu kuview kazi, waendelee tu kutegea sikio Shebby anakuja na kitu gani. Kwa hiyo mimi na imani sitowaangusha, waendelee tu kukaa mkao wa kula kuhusu mimi. Siwaangushi.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
Nashukuru pia kwa kunipa nafasi kwa bonge la interview.
Au sio?
Respect.
Okay, Shebby Love, Shebby Mapenzi, mzee wa Baikoko, lakini pia amekuja na ngoma mpya kama alivyokuambia, ameshuti kwa director Pablo, lakini pia ngoma inaenda kwa jina la Nitulize, au sio? Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi kwenye account yetu.